Mwijage anaenda kuendesha gari ya kiongozi Manda Audi Q7. Hii kitu, hii chuma ni piru. Ngoja nipande mzee baba. Hii chuma ni piru. Ona seat, leather seat. Oh my goodness. Eh? Tayari twende.
Nenda wewe, nenda hapo ni nyuma.
Ah ah. Tayari tunaondoka, wewe twende mbele. Bonyeza.
Twende ile mafuta.
Kanyaga mafuta.
Twende kule.
Mwijage leo anaendesha gari anafoka.
Ah, mwanangu usikani mlaini.
Laini. Baba, naambia Subaru sio magari.
Koja kalia huyo sio kumkwangua ndio.
Siwezi, mimi nimeshaita.
Ila sasa rudi hapa bana kabla tujaenda kule. Mwenyewe hapa hapa ngoja. Hapa hapa unaenda kule tena.
Sasa hapa tunakata hivi.
Eh, tunakata hapa hivi. Hapa.
Tena. Tayari tuondoke. Ah ah, bonyeza, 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 afu peka mbele.
Mhm.
Afu tena, tena. Usiachie, usiachie. Ah, subiri.
Sawa.
Wewe, wewe, wewe. Wewe, hii kitu. Ah ah, usiyumbishe gia. Haya, twende.
Kwa nje umenishuti?
Baba, kwa nje nimeshuti. Au ngoja, ngoja, ngoja nishuke, simama.
Umenishuti mimi? Naendesha. Huyu hapa ndani.
Simama. Simama nishuke. Ah, nenda Mwijage. Nenda. Nenda, nenda, unawapisha wa nyuma hao. Wewe mama huyo sasa anapita. Billionaire herself.
Kiongozi.
You are cruising.
Ah, zinafuatana hapo.
Eh, kwa kweli zinafuatana.
Zinafuatana. Zile nyingi zinakuja tu.
Hatari.
Sawa basi, asante.
Weka mbali na watoto.
Ah, basi hivyo. Hizi ni toys.
Eh, toys for big boys.
Hey, weka mbali na watoto.
Bro, weka mbali na watoto.
Wapi kwanza shilingi ngapi? Haya. Okay, sasa huyu ndio mwalimu wangu, ndio kiongozi wangu. Unajua unapokuwa na kiongozi ambaye ana results, maana yake safari yako inakuwa ni nyepesi sana. Sasa nataka utasikiliza leo yani mambo leo yapata. Okay? Mr. Manda, naitwa Mr. Manda. Okay? Sasa Mr. Manda, hii ni gari yako ya ngapi? BF Suma.
Hii ni gari yangu ya 12.
Gari ya ngapi? Ya 10 na ngapi? 12. Okay? Na umeshapata nyumba ngapi?
Nimepata vila mbili.
Kila mbili. Okay. Unataka hem nielezee katika gari zako. Hem nielezee gari zako tatu. Najua hii hapa ni Audi Q7.
Hii ni Q7, iko Range Rover na iko Volvo, Ford Ranger, BMW, ingine hata nimesahau.
Eh? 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 Sawa kabisa. Sasa unasikia maana yake magari yote anayo huyu jamaa. Na huyu ndio kumbuka ndio mentor wangu mimi sasa. Sasa ukiwa na kiongozi katika hii biashara, ukiwa na kiongozi ambaye anajua anachokifanya, ana matokeo ambayo wewe unayataka, maana yake wewe lazima upate matokeo. Okay, sasa hebu nielezee. Eh? BF Suma ameshakupa safari ngapi? Na umeshaqualify safari ngapi?
Safari International Travel nimequalify 13.
Safari 13. Tugusie tu. Yaani kwa wastani kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
Kwa mwezi mmoja, wakati mwezi uko mbaya, naingiza milioni 5 hela ya
Milioni 5 hela ya Kenya. Zidisha mara 20 hapo. Umeona? Alafu mwezi ukiwa mzuri.
Mwezi ukiwa mzuri milioni 7.
Hebu sema kwa in USD ili waelewe.
USD
Kwa hela za Marekani USD
70,000 US dollar.
dola 70,000. Okay? Mwezi mzuri.
Mwezi mzuri 70,000.
Mwezi mzuri. Jamani, dola 70,000, okay? Kwa maana kuna watu wana panic sana huko kwenye mitandao wanasema kwamba Mwijage, hizo biashara haziwezekani. Wewe huwezekani kwa sababu hujakutana na watu ambao ni sahihi. Umeona, kuna watu wengi ambao wanafanya hizi biashara hawana mentor sahihi ambao wana matokeo. Na katika Afrika maana yake tunahitaji watu kama Mr. Manda. Okay? Una experience ya muda gani katika hii kazi?
Miaka 20.
Miaka 20. Maana yake yuko tested, anajua anachokifanya, anajua jinsi ya kupata matokeo. Okay? Tulienda kwenye villa yako. Ile kwa kweli ilikuwa ni zama. Yaani, hebu tuelezee. Yaani kwa wastani umetumia shilingi ngapi pale? Sababu ni
Milioni 110 pesa ya Kenya.
ya Kenya. Maana yake pesa ya Kenya. Maana ukiona pesa ya Kenya zidisha mara ngapi? Mara 20 ndio unapata hela ya madafu ya Tanzania. Mr. Manda. Okay? Thank you. Okay, kwa sababu kupitia wewe bana nimepata imani kubwa sana. Na tulikuwa tunawaambia kwamba mimi na mentor ana matokeo. Ameipita njia, anajua. Sasa leo nimekutana naye ndio huyu hapa. Hebu tupige picha. Ukiwa unapiga hivyo unapiga na picha. Hivyo hivyo na picha moja kali kabisa. Safi kabisa. Haya ndio mambo. Haya ndio mambo. Sasa mimi nakuja huko Tanzania. Nakuja kwa sababu na mtu